Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawma Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na fadhila za kusoma Qur'an, na sisi tuko katika mwezi wa Qur'an. Ramadhan shahru siyam, Ramadhan shahru al-Qur'an, Ramadhan shahru al-maghfira, shahru al-ghufran. Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Ramadhan ni mwezi wa siyam, wa kufunga saum. Ramadhan shahru al-ghufran. Ramadhan ni mwezi wa watu ummati Muhammad kufutiwa, kusamehewa madhambi. Katika darsa iliyopita tulisema Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie asema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Pengine atakuja mtu atasema, mimi siwezi kuisoma Qur'ani vizuri, ulimi wake ni mzito, ana tabu ya kufahamu kwa haraka. Lakini inambidi Muislamu ajitahidi kujifunza kuisoma sawa sawa. Sasa kwa yule ambaye ana mashaka kwenye Qur'ani, msikie mtume wako sallallahu alayhi wasallam yuwasema nini, na kabla hujamsikia waonaje ukimswalia Rasulullah? Maneno haya twaelezwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie amesema, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule aliyekuwa hodari wa kusoma Qur'ani atakuwa pamoja na malaika waandishi wa Allah watukufu wa cha Mungu. Yule aliyekuwa hodari wa kusoma Qur'an atakuwa pamoja na malaika waandishi wa Allah watukufu wa cha Mungu. Na yule ambaye anaisoma Qur'ani kwa mashaka na huku anajitahidi kwa kudodosa atapata ujira mara mbili. Shekhe, jitahidi. Naam, utakuta pengine saa nyingine bado hujaweza. Nenda kajifundishe shekhe, kajifundishe Qur'ani.
Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, huu ni mwezi ambao imeteremshwa Quran. Isome, usiwe na haraka, usiwe na ria ya kujisifu. Mimi nimehitimisha mara 8 mara 10. La ya alhabib, isome katika mwezi huu bidhat, mwezi huu wa Quran, mwezi wa Ramadhan. Hata ukijiona wapata tabu, wapata ujira ndugu yangu, ujira wa kupata tabu na ujira wa kuisoma. Mswalie Rasulullah. Watu wa Quran ni watu bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anas ibn Malik asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas qalu ya Rasul Allah man hum? Qal hum ahlu alquran ahlu llahi wa khassatuhu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah alikuwa akimtumikia mtume huyu, anatuambia, na kabla sijaenda huko mbele nitaka kukueleza ni nani Anas. Anas huyu siku hiyo katumwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa vile ni mtoto, akitoka kaanza kucheza na wenzake, kachelewa kurudi. Mtume akitoka akamkuta yuwacheza na watoto wenziwe. Ya Rasulallah, ya habibuna, ya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anas asema, wallahi aliniita mtume, ya Allah, hakunitolea sauti, hakunikaripia. Ya Rasulallah. Anas huyu ndio ambaye anatuambia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna lillahi ahlina minan nas qalu ya Rasulallah man hum? Qal hum ahlu alquran ahlu llahi wa khassatuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah anao watu wake wa karibu, inna lillahi ahlina minan nas. Wataka kuwa katika watu wa karibu wa Allah, msikize Rasulullah asema nini. Inna lillahi ahlina minan nas qalu ya Rasulallah man hum, nani hao? Allah anao watu wake wa karibu. Hawa ni watu wa Allah, watu wako karibu na Allah. Katika watu wako watu ambao wa karibu mno na Allah, hao ni watu wa Allah. Man hum? Masahaba wanamuuliza nani hao? Wakamuuliza, ewe mjumbe wa Allah, nani hao? Akasema hum ahlul Quran ahlullahi wa khassatuhu, hao ni watu walioiandama Quran na ni watu waliokuwa bora kabisa wa Allah.
Hao ni watu walioiandama Qur'an na ni watu waliokuwa bora kabisa wa Allah, watu ambao wanaisoma Qur'an, watu ambao wanapoiona Qur'an, wanapoisoma Qur'an, mtu anasikia raha. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kukuu ni pale wewe unapoisoma Qur'an. Afdalu dhikr qira'atu alquran, dhikri iliyo bora kumdhukuru Allah ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Alquran. Anasema inna lillahi ahalina minan nas, inna lillahi ahlina minan nas. Allah ana watu wake wa karibu katika watu. Mtume asema Allah ana watu wake wa karibu. Qalu ya Rasul Allah, man hum, nani hao? Masahaba wanauliza, wakamuuliza mjumbe wa Allah, nani hao? Akasema hum ahlul Quran, ahlullahi wa khasatuhu. Hao ni watu walioiandama Quran na ni watu waliokuwa bora kabisa wa Allah. Tofauti ya anayesoma na asiyeisoma Quran. Ya Allah. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala mathalu al-mu'minu alladhi yaqra'u al-Quran mathalu al-atruja rihuha tayyib wa ta'muha tayyib, wa mathalu al-mu'min alladhi la yaqra'u al-Quran kamathali at-tamra la riha laha wa ta'muha hilu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia, yuwasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mfano wa mu'min ambaye anaisoma Qur'ani ni kama tunda la utruja, harufu yake nzuri na ladha yake nzuri. Na mfano wa mu'min asiyesoma Qur'an, mfano wake kama tende zisizokuwa na harufu lakini zina ladha tamu. Thawabu kwa kila herufi, kwa kila herufi moja ya Qur'an. Soma kitabu ukitakacho, hakina thawabu, hakina ujira kama kusoma Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu lamun harf walakin alifun harf ولام حرف، لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Narudia hii hadith, narudia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf walamun harf wa mimun harf. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atapata hasana, atapata jema moja, na kila hasana moja ni sawa na thawabu 10. Wala sisemi alif lam mim ni herufi moja, la, pale unaposoma alif lam mim si herufi moja, bali alifu ni herufi moja na lam ni herufi moja na mim ni herufi moja.
Katika Qur'ani kuna idadi ya sura katika Qur'ani ni sura 114. Katika Qur'ani kuna sura 114 kutoka ukianza Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Idadi ya aya kwenye Qur'ani ni 114. Idadi ya sura kwenye Qur'ani ni 114. Idadi za aya katika Qur'ani ni 6236. Maneno katika Qur'ani, adadu kalimatul Qur'an ni 77,439 kalima, ni maneno 77,439. Idadi ya herufi katika Qur'ani ni 323,015. Idadi za sura za Qur'ani ni sura 114. Idadi za aya za Qur'ani ni 6236. Maneno ya Qur'ani, idadi ya kalima katika Qur'ani ni 77,439. Idadi ya herufi za Qur'ani ni 323,015, 323,015. Sasa fanya idadi uangalie wewe unaposoma Qur'ani unapata thawabu ngapi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.